Nimepata nafasi hii kuweza kusimama mbele yenu katika mdahalo huu kwa niaba ya familia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akiwemo mama yetu Mama Maria, wakiwemo watoto wake. Wamenituma nizilete salamu zao, salamu za familia katika mdahalo huu katika siku ya leo. Wakati anasimama ndugu yetu Nyanduga, na alisema leo hatutasoma, tutakuwa na majadiliano, lakini tabia ya kutumwa au utaratibu wa kutumwa unanilazimisha mimi nisome, kwa sababu unapokuwa umetumwa unakipeleka kile ulichotumwa kama jinsi kilivyo, huwezi kukibadilisha. Sasa nitaomba mdahalo huu nikubali nikilete kile ambacho nimetumwa kukileta mbele yenu, nanyi mkubali kukipokea. Nadhani nitatumia muda mfupi, sitakuwa na muda mrefu kama wenzangu waliotangulia. Na hivyo basi, naomba nianze kwa kile ambacho familia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere imenituma nije kukileta mbele yenu. Naanza kwa kusema sisi familia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa heshima ambayo tumepewa kualikwa kwenye mdahalo huu wa kuyakumbuka maisha ya Mwalimu miaka 100 tangu kuzaliwa kwake. Tumefarijika sana. Pia tunashukuru sana serikali yetu na viongozi wa awamu zote kwa kuendelea kutupa heshima ya kutualika na kutushirikisha katika shughuli mbalimbali kama hizi na nyinginezo. Na sasa tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutulea na kutupa heshima katika maeneo yote. Tunatambua kuwa mdahalo huu ni katika maandalizi ya kumbukumbu ya Mwalimu kutimiza miaka 100 tangu kuzaliwa kwake tarehe 13 Aprili 1922, ambayo kufikia tarehe 13 Aprili 2022 itakuwa inatimiza karne moja, yani miaka 100. Familia ya Mwalimu inatambua kuwa Mwalimu hatunaye sasa, ila tunazo fikra na kazi zake alizozifanya. Zipo kazi alizozifanya pamoja na wachache miongoni mwetu tulioko mahali hapa. Nadhani wako wachache, Mzee Butiku, Mzee Sinde Warioba, Mzee Bigoya. Naamini hawa ni wale miongoni mwa wachache wanaozungumzwa mahali hapa. Na zipo kazi alizozifanya pamoja na wenzake ambao tunaamini karibia wote wamekwishatangulia mbele ya haki. Aliwaongoza watu hawa kupigania uhuru wa nchi yetu. Mwenyezi Mungu azipumzishe kwa amani roho zao mashujaa hawa. Sisi familia tunatambua kuwa Mwalimu kama alivyo baba wa taifa ni baba wa familia pana sana. Hivyo alikuwa na majukumu mengi sana, lakini tunashukuru kuwa sisi familia yake ndogo iliyokuwa inamzunguka kwa karibu, kama baba wa familia hakutusahau kutulea. Alitulea kwa mapenzi makubwa sana.
Pasipo kusahau wajibu wake wa kutulea katika uadilifu na kutufundisha kwa maneno na kwa vitendo kufanya kazi kwa bidii. Tunapoadhimisha kumbukumbu hii ya miaka 100 ya kuzaliwa kwake, tunakumbuka sana utaratibu wa maisha yake ya kazi na ratiba yake ya siku zote iliyoanzia katika sala. Mwalimu alikuwa mtu wa sala sana. Alianzia sala aidha nyumbani, lakini mara nyingi alijitahidi kuanza asubuhi kanisani. Na baada ya hapo aidha alielekea ofisini kipindi akiwa bado mtumishi, au alielekea shambani au mashambani wakati alipokuwa tayari amekwisha kung'atuka. Na baada ya kazi, Mwalimu alizoea sana kuketi na watu mbalimbali wa rika tofauti, wakiwemo watoto, wakiwemo vijana na hata wazee, wakibadilishana mawazo, wakimweleza hili na lile. Lakini pia alitumia nafasi ile kwa mapumziko na kucheza bao. Ni baada ya kazi. Na mchezo wa bao tunajua Mwalimu aliupenda sana, na wengi tunajua hilo. Baada ya hapo alikamilisha siku kwa sala tena. Tunakumbuka jioni inapofika mida ile ya saa 11, kwa wenzetu wa Roma wanapenda tena kufika kanisani kukamilisha siku. Mwalimu alipenda kuhudhuria ibada ile au misa ile karibu kila siku katika maeneo aliyokuwa, hususani alipokuwa Butiama baada ya kung'atuka. Siku zote au mara nyingi Mwalimu baada ya kipindi cha chakula, tanivumilia kidogo kama familia, tunaeleza hapa kama familia utaratibu wake wa maisha ni kwamba baada ya chakula inapofika majira ya saa 3 za usiku, kwa wengi ambao walikuwa wageni ambao wamemtembelea wangeweza kudhani Mwalimu baada ya kazi za kutwa nzima sasa anakwenda kupumzika. Na hata kama ana wageni wa namna gani, inapofika mida ile anaondoka. Lakini hakuwa anaondoka kwa ajili ya kupumzika, alikuwa na utaratibu na mazoea ya kila siku muda huo kuingia kwenye maktaba yake kwa ajili ya kujisomea na kwa ajili ya kuandika mambo mbalimbali. Na katika maktaba alizoea sana kukaa mle kwa muda hadi saa 6 au saa 7. Na baada ya pale ndipo mzee huyu anapopata nafasi ya kwenda kupumzika. Lakini muda wake wa kupumzika au wa kulala nadhani ulikuwa mfupi sana. Kama mtu unakwenda kulala saa 7, lakini saa 11 umekwisha kuamka, unawahi kanisani, kwenye misa, kwenye ibada. Ukiangalia masaa ya kupumzika yalikuwa machache, lakini mwalimu alimudu. Na baada ya pale ratiba ziliendelea kama kawaida. Ndugu zangu, hii sisi kama familia Tumeileta kuwaonyesha jinsi baba yetu alivyokuwa akijitahidi kufanya kazi zake katika hali ya mpangilio, na hakutaka kupoteza muda hata kidogo kwa ajili ya mambo ambayo hayakuwa na faida katika maisha. Kwa na muda mchache sana wa kupumzika, lakini muda mwingi wa kufanya kazi. Ndiye baba aliyetulea, ndiye aliyetuzaa, ndiye aliyetulea, na ndiye baba ambaye ametufundisha kufanya kazi. Sisi familia tunatambua kwamba baba yetu aliwaongoza viongozi wenzake kutujengea misingi imara ya taifa letu la Tanzania, misingi ambayo viongozi wa taifa letu wote waliomfuata wameiendeleza na wanaiendeleza hadi sasa. Wametujengea amani, wametujengea umoja, wametujengea mshikamano kama taifa. Alijitahidi sana kulilea taifa hili katika misingi hiyo. Hivyo sisi familia yake, wakati tunaadhimisha miaka 100 tangu kuzaliwa kwake, tunawaomba Watanzania wote kuendelea kumwenzi Mwalimu kwa kuilinda na kuiendeleza misingi hiyo, pasipo kusahau kuulinda muungano wetu, pasipo kutetereka. Mwalimu baba yetu aliamini kwamba binadamu wote ni sawa na kila mmoja anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa. Jambo hili amelisema mzee wangu mtangulizi aliyesimama mahali hapa, mzee Butiku, kwamba Mwalimu aliamini kwamba binadamu wote ni sawa na wanastahili heshima, wanastahili kuthaminiwa. Ni kweli jambo hili kwa Mwalimu lilikuwa jambo la kwanza linalopewa kipaumbele. Kwa maneno yangu, kwa msisitizo, ni kwamba Mwalimu alijitahidi sana kumheshimu kila mwanadamu wote wa umri wote, kuanzia watoto, vijana na hata wazee, na alimpa kila mmoja heshima yake. Utashangaa Mwalimu anakaribisha kiongozi hata wa nchi, lakini anataka kujua balozi wa nyumba kumi yuko wapi na amtambulishe. Unashangaa, unasema balozi wa nyumba kumi katika ugeni huu ni nani? Lakini thamani yake anaijua Mwalimu. Ni kwamba anamuona kama kiongozi, anamuona kama mtu ambaye amewekwa pale kwa ajili ya kusudi la kuwatanguliza watu wengine na kuwaongoza. Pamoja na kwamba yeye alikuwa na mamlaka na madaraka ya juu, lakini hakuona kwamba yeye ana thamani zaidi ya viongozi walioko chini yake. Kwa hiyo alimthamini mwanadamu kama mwanadamu, lakini alimthamini kiongozi kuanzia wa ngazi ya chini mpaka kiongozi wa ngazi ya juu na kumpa heshima aliyokuwa anastahili. Na hata sisi, mimi kama kiongozi wa ukoo wake, alinipa heshima mpaka ninaona aibu. Ni baba, lakini baba mwenye heshima kwa watoto, baba anayetambua kwamba mtoto ni nani katika familia. Kwa kutambua tu kwamba mimi ni kiongozi katika familia, kiongozi katika ukoo wake, asingeliweza kuondoka akasafiri nje ya Butiama bila kuniaga. Tena sio kuniita, kunifuata nyumbani. Ni mtu wa jinsi gani huyu? Kwa hiyo misingi ile ya kuheshimiana kwanza katika familia, misingi ya kuheshimiana katika jamii, Mwalimu alijua.
Na tunapoheshimiana tukianzia chini katika jamii kama ndugu, tunapoheshimiana katika jamii kuanzia chini kama jamii inayoishi pamoja, ndio tunajenga mshikamano wetu, tunajenga amani yetu.